Unajua watu hakumuelewa sana Dr. Rose Shaboka, lakini mimi nilimuelewa na niliangalia clip yake yote, na alichokiongea pale ni cha ukweli, cha kufundisha mabinti. Yaani aliongea pointi nzuri sana, lakini sasa Watanzania wakakatakata viklipu vifupi kwa ajili ya kuweza kumtukania ili kumuonyesha kwamba hafai katika jamii kufundisha wanawake. Umeshaelewa? Dr. Rose Shaboka alisema hivi, mwanamke ni lazima uwe na kitu chako cha kufanya nini? Cha kufanya. Akasema wadada wa siku hizi unakuta akiingia kwenye maombi anaomba mume, akifanya hivi anaomba mume, akikaa anapiga stori za mume. Unaona, hajishughulishi akili zake kufanya nini? Kwanza vitu vingine tofauti na kuolewa. Konda akatolea mfano akasema hivi, si unaona mimi kama mimi hapa ni dokta, nimesoma, si ndio eh? Nimeachika kwenye mahusiano, si unaona bado mimi ninaishi. Akasema kama ungekuwa ni wewe ambao ulikuwa unategemea kuolewa, sasa hivi ungekuwa una pressure. Ushaelewa eh? Kwa kitu ambacho alikuwa anakifundisha yeye ni kitu kizuri kwamba mwanamke kwa sasa hivi ni lazima nawe pia ufanyeje? Yaani kwa mabinti alikuwa anazungumzia mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa kwamba wawaze kuhusu maisha yao, wawaze kuhusu kazi, ila akiingia kwenye ndoa asiweze kufanyaje? Kunyanyashwa, kwa sababu maisha sasa hivi lazima mke aingize na mwanaume aingize. Ushaelewa kitu alichokuwa anakifundisha? Na kitu ambacho alikuwa anakifundisha ni cha ukweli, kwa sababu ukifuatilia sasa hivi wanawake wengi wanachukulia kama ndoa ni ajira. Umeshaelewa eh? Mimi nakaa sana na wadada kanisani. Sawa eh? Unakuta mdada amekaa, mimi nataka niwe na mwanaume mwenye gari, mimi nataka niwe na mwanaume wa hivi, mimi nataka niwe na mwanaume wa hivi. Yaani yeye anachowaza ni kuolewa, hawezi kutafuta maisha. Kwa hiyo yeye amechukulia kwamba ndoa ni nini? Ni ajira. Anahisi kwamba akiolewa atapata nini? Maisha mazuri. Ushaelewa eh? Ndio maana unakuta wanawake wanatamani wanaume wenye magari kwamba atapata maisha mazuri, lakini ni kitu vili tofauti. Ukishaolewa tu, ukishaingia mle ndani, mwanaume anaweza kuambia hata gari lako usilitumie. Mwanaume anaweza kufanya hata gari lake aulipanda, asubuhi anatoka na gari lake, unaenda na daladala. Umeshaelewa eh?
Sasa kuna wengine wameweza kumnoti kwamba kwa kile alichozungumza kwamba wamenoti hivi kwamba pengine yeye kamaanisha kwamba hawezi kumfulia mume wake boxer kutokana na ana degree 4. Hii ni kweli au pengine wao wamekosea kwa namna ambavyo wameweza kunoti?
Wamekosa kwa sababu yeye alisema hivi, siwezi kuwa na degree 4 hizi ambazo nimezisoma, mzazi kanisomesha, alafu niishie kufua boxer. Unasikia? Maana ya kuishia kufua boxer ina maana ni kuolewa alafu usifanye kazi nyingine. Wewe unabaki nyumbani unamfulia mume wako box. Unaelewa? Na una kitu chako cha kufanya, degree zako zifie ndani. Hivi ngoja nikuulize swali, hata kama wewe mwandishi, una mtoto wako wa kike, umemsomesha, amesoma na madigrii kama hivyo, ni dokta. Ameolewa, mwanaume akamwambia asifanye kazi. Wewe kama mzazi utajisikiaje? Utajisikia vibaya. Kwa hicho ndio kitu ambacho alikuwa anawaambia wale madada kwamba hata kama una kazi yako ukishaolewa, sio lazima uishie kukaa pale ndani. Ni lazima ufanyeje? Ni lazima utoke nje ufanye kazi. Lakini sasa Watanzania jinsi walivyomnoti, wamemnoti vibaya kwamba amesema mwanamke akiingia ndani ya ndoa
Mwenye elimu
mwenye elimu asifue boxer, asifanye kazi za ndani.
kwamba asifanye kazi.
No, elimu ni elimu na kazi ni kazi. Na mwanamke kama mwanamke ndani ya familia lazima utaplay part yako, hata uwe rais bado utaplay part yako kwenye nini? Kwenye ndoa, kwa sababu wewe ni nini? Ni mwanamke umeolewa. Hata uwe na hela vipi, wewe ni mwanamke, bado wewe ni mwanamke. Lazima utafanya usafi wa ndani, utaosha watoto, utafanya nini, lakini hajazuia watu kufanya kazi. Kwa hiyo kitu alichokuwa anifanya, alikuwa anawaambia mabinti, na mabinti kweli wa siku hizi, mabinti hawa ambao wanataka kuolewa, hasa hasa hawa makanisani, hawawazi kujituma huko kanisani kufanya nini, wanawaza kuolewa na wanataka mtu mwenye hela, na wakati hawajui kwamba hakuna mtu aliyezaliwa kwa ajili ya kufanya maisha yako yawe mazuri.
Wanataka mtu mwenye hela.
Hakuna mtoto wa mtu eti mzazi kamzaa mtoto huku, huyo mtoto ndiye afanye maisha yako yawe mazuri. Hicho ni kitu ambacho akifanya hakiwezekani. Kwa lazima ujifaitie wewe mwenyewe. Ushaelewa eh? Wanataka wanaume wenye gari. Wakati maisha ni unaweza kuanza na mwanaume chini, mko kawaida, baadaye mkaja mkafanikiwa wote, lakini wa siku hizi hawataki kitu kama hicho.
Lakini sasa hivi watu wengine wanaume wanasema kwamba kuna baadhi ya wanaume wanasema kwamba hawawezi kudeti na mwanamke ambaye hana hela, huwa ni msumbufu sana. Labda kwa upande huo kweli wewe unalizungumziaje?
No, kuhusu kudeti na mwanaume ambaye hana hela, mwanamke ambaye hana hela, ujue na huyo mwanaume na yeye anataka kulelewa na yeye hana.
Mwanamke ambaye hana hela.
Umeshaelewa eh? Kwanza mwanaume, kigezo cha mwanamke kudeti mwanamke sio hela. Kigezo cha mwanamke ni tabia. Na kihalisia mwanaume ndo unatakiwa uwe na hela. Ushaelewa eh? Yaani mwanaume sisi ndo tunaowatunza wanawake ukishaoa. Kwa hiyo mwanaume ndo unatakiwa uwe na hela, uwe mwanamke mgaramke. Mwanamke hata akiwa na hela zake hawezi kukugharamikia wewe mwanaume.
Hakipo kabisa. Atakuwa anakuambia kila siku sina. Ila wewe mwanaume ukiwa na hela lazima mgharamikie nini mwanamke. Kwa hao wanaume wanaosema kwamba siwezi kudate mwanamke ambaye hana hela, hawa hajui maana ya kuwa mwanaume ni nini. Hao ndo baadaye wanakuja wanaolewa, yaani wanaita wanakuwa wanalelewa. Ehe, kwa mwanaume wewe, sifa ya kwanza mwanamke sio hela, sifa ya kwanza mwanamke ni tabia, uweze kuishi naye kwenye ndoa. Kwa sababu mwanaume unapoangalia kigezo cha kuwa na mwanamke ni hela, wewe mwanaume unakuwa ufanyeje? Ujitambui, inabidi ujiangalie mara mbili mbili. Kwa mimi namtetea Rose Shaboka, alichokiongea, aliongea pointi nzuri za kuelimisha wadada, sawa, kwamba kuna hivi, unajua kwamba kuna mwanamke anakuwa ameolewa na mwanaume, mwanaume akifa au mwanaume akimwacha, huyo mwanamke anachizika. Nimeshashuhudia mwanamke anataka kujiua kisa mume wake kamwacha. Unafikiri kwa nini? Unafikiri ni mapenzi? Sio mapenzi, anaanza na matumizi. Umeshaelewa eh? Ndio kitu kinachofanya wanafanyaje? Wanakuwa hivyo. Kwa hiyo alikuwa anafundisha kwamba mwanamke nawe jishughulishe. Umeshaelewa eh? Wewe mwanamke toka na mwanaume toka, wote mnaingiza pamoja. Ndicho kitu alichokuwa anakifundisha kwa wale mabinti kwamba ndoa msifikirie kama mnavyofikiria nyinyi. Ndoa ni ngumu, msifanye kama jina, ndoa ni ngumu. Kwa kutaka ndoa iwe nyepesi, na wewe kama binti, kama unasoma pata kazi yako, maisha yaende. Kwani wangapi ambao tunaona wamesoma wanaendelea na ndoa zao? Kama nani Waziri Gwajima yule, Dr. Gwajima sana kwenye ndoa yake ameolewa na anafanya kazi. Wanawake wengi tu wanafanya kazi na wameolewa.
Hata spika bunge ile alikuwa nani yule?
Hata Anna Makinda, hata Dr. Tulia wako kwenye ndoa na wamesoma, ushaelewa? Kwa hiyo hakuimaanisha hivyo. Alichoimaanisha alikuwa na wasia wa chini kwamba wafanye kazi alafu waingie kwenye ndoa wakiwa na kazi. So afanye kazi, aingie kwenye ndoa, aishie tu kufua boxer za mume wake wakati yeye afanye kazi.
Lakini kuna baadhi ya wengine wanazungumza kwamba inawezekana vipi mwanamke ameachika ambaye hana mume kaachika na mume wake anafundisha watu kwenye mambo ya mahusiano kwamba wewe mbona imekushinda unaenda kuwafundisha wenzako ambao hawajaolewa?
Kwanza mapadri wanafundishaga ndoa na hawajai kuoa. Padri unakuta wewe mtu ndoa yako imekushinda unaenda kumwomba ushauri padri, na padri hana experience ya kwenye ndoa. Ushaelewa eh? Ushanielewa? Sasa yule kaachika. Katika kuachika hatujui kilichosababisha anaachika ni nini. Labda ni mume wake au ni yeye mwenyewe. Umeshaelewa eh? Kwa sasa kama ni mume wake kosa sio lake. Ila kwa sababu amepata uzoefu mle kwenye ndoa, ndio uzoefu anaotumia kuwafundisha nini?